Tamka Yanga tumeshatangaza kwamba sisi ni mabingwa, hakuna mtu anaweza kutugusa. Ninaona hofu ya Yanga ni moja tu, ni kwamba tumepata barua juzi ya FIFA, chama cha mpira duniani. Tumeonekana kwamba tunawaonea hizi timu ndogo ndogo Afrika. Kwa hiyo mwakani tutaenda kucheza Ulaya na timu kubwa zile Manchester nini. Ndio maana unaona hapa tunagusagusa, hatutaki kuumiza wachezaji. Asante sana.
Steve, Yanga amekosa ubingwa kwa miaka 4 kwa kikosi cha msimu huu na namna wanavyocheza. Unadhani ni wakati sasa ambao watarejesha taji lao walilopoteza kwa muda mrefu?
Sio kila mgumba azai mpaka anakufa. Asante.
Shikamoo. Shikamoo bwana.
Marahaba.
Umependeza sana jezi za wananchi.
Ah bwana, hii jezi nzuri, sasa nisipendeze vipi?
Kwako ulikuwa ni mchezo wa aina gani dabi ya Kariakoo?
Ni mchezo wa kawaida sana ulikuwa. Si mchezo ambao ulikuwa wa starehe, ulikuwa mgumu, ulikuwa mchezo wa tension, ulikuwa ulikuwa unatisha sana.
Tukisema Yanga mumsifie Enoki Baka kwa kumtia Fiston Mayele mfukoni, mtafanya hilo kitu?
Akumtia Mayele kwa sababu kazi nyingi alikuwa anakwenda anacheza na yule Mkenya na mara nyingi ya. Kwa hiyo alafu kumtia mfukoni ni kwamba ingekuwa afanye kitu na ingewafunga tu, kwa sababu mpira tu ulikuwa una tension, unakukamia, una hivi na mambo kama hayo.
Kwa tunaweza kusema Enoki Baka leo amekamia, manake baada ya Mayele kutoka alionyesha kwamba wana huyu
Ya. Yaani kama vile bi harusi tu. Si ukioa mwanamume ukioa, si ndio? Bi harusi akifika siku ya ndani ya ndoa, akifika chumbani, si ndio? Ukaambia leo lala tu. Anakuwa na furaha, yes. Ndio kama bi harusi tu hao. Wamesalimika kwa sababu tumemwambia bwana leo laleni, tutakuja tutaonana kesho.
Alama moja mmeipata, mmezidi kujititia pale juu. Ni nafasi yenu nzuri ya msimu huu kuweza kuchukua ubingwa.
Of course, yani hiyo ni wazi. Ubingwa ni wetu. Yaani ubingwa kama uji na kama kifo cha mwanadamu. Wewe kama neno yangu haya.
Yaani ubingwa msimu wa Yanga.
Kama kifo cha mwanadamu, yani utakufa tu. Yaani wewe uishi utakavyo utakufa, ndio hiyo. Ubingwa wetu.
Simba bado wanajipa imani kuona kama ni kama baskeli yenu ya miti, mmezoea kuwa wanakutanguliza forward wanakuwa machampion.
Yaani haya ni maneno tu ya Kiswahili. Sawa. Kama unaona baskeli ya miti, sisi tushairekebisha safari hii ni baskeli ya chuma kama kawaida. Msumeno uko nyuma.
Nikisema mtaje man of the match katika mchezo ni nani?
Wote. Mimi sichagui man of the match. Mimi nachagua wachezaji wote, wote man of the match.
Neno moja kwa wananchi.
Nawaambia wananchi watulie, wasio na wasiwasi. Kwa sababu gani? Hivi vitu vidogo vidogo hivi vitakaa sawa tu. Huyu mnyama kama hakuchinjwa baharini atachinjwa nchi kavu. Kama hakuchinjwa nchi kavu utamchinja mtoni, lakini atachinjwa tu.
Tuseme asante mfalme.
Ya sana tu.
Tamka Yanga tumeshatangaza kwamba sisi ni mabingwa, hakuna mtu anaweza kutugusa. Ninaona hofu ya Yanga ni moja tu, ni kwamba tumepata barua juzi ya FIFA, chama cha mpira duniani. Tumeonekana kwamba tunawaonea hizi timu ndogo ndogo Afrika. Kwa hiyo mwakani tutaenda kucheza Ulaya na timu kubwa zile Manchester nini. Ndio maana unaona hapa tunagusagusa, hatutaki kuumiza wachezaji. Asante sana.
Steve, Yanga amekosa ubingwa kwa miaka 4 kwa kikosi cha msimu huu na namna wanavyocheza. Unadhani ni wakati sasa ambao watarejesha taji lao walilopoteza kwa muda mrefu?
Sio kila mgumba azai mpaka anakufa. Asante.
Kwake kitoweo, acha nitoweze, kanishika kunako leo, nasema penzi koleza. Hey yo, what's up everybody? It's your girl Lina Sanga Ndege Mnana. Unaangalia Msasa Online.